Barbara Gonzalez ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa ni mwanamama aliyeaminiwa kwa hapa Tanzania kuwa na nafasi kubwa kwenye nafasi za soka kwenye klabu kubwa kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa alikuwepo Nigeria na yupo safarini pia na timu moja kwa moja kurejea nchini Tanzania katika maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Plateau United ya Nigeria, ambako Simba wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, ambao tayari Simba wanarejea Dar es Salaam na watafika kunako uwanja wa Kilimanjaro Airport, nazungumzia KIA, saa 10 za jioni siku ya kesho Jumanne. Mara baada ya hapo ni kwamba baada ya mchezo huo wa CAF Champions League kuibuka na ushindi kikosi cha wawakilishi wa kimataifa klabu ya Simba ni kwamba kinaanza safari hii leo kujiandaa pia na mchezo wa marejeano dhidi ya Plateau United. Safari itaanza alfajiri na imeanza alfajiri hadi Abuja mchana. Kikosi hicho kitaondoka Abuja kwenda Addis Ababa Ethiopia, ambako kitafika usiku na kupumzika hapo. Kikosi hicho kitatua Tanzania katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Airport siku ya Jumanne saa 10 za jioni. Sasa mara baada ya mchezo huo na fitina zote walizozifanya wa Nigeria, lakini CEO namzungumzia Barbara Gonzalez ambaye yeye ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ama CEO wa Simba Sports Tanzania, kwa kiasi kikubwa yupo hapa kwa maana ya yeye amepambana kwa kiasi kikubwa kwa siku zote kutoa ripoti, na nakumbuka ripoti yake ya kwanza alitoa kuhusiana na wa Nigeria kugomea kuweza kuoneshwa live kwa pambano hilo, kwa maana ya kurushwa live kwenye Azam TV, na pambano hilo pia limechezwa kwenye giza kwa maana ya kutokuoneshwa live, halikuwa live, na yeye amekuwa Nigeria Jos pale kwa muda mrefu zaidi, nadhani tangu timu itoke Arusha dhidi ya Coastal Union, na ambako aliondoka nayo moja kwa moja kuelekea Nigeria, ambako safari yote nzima ni mwendo kama masaa 11 angani hivi, na ni kilomita kama 3000, maili 2000 ambazo wameweza kusafiri Simba, na bahati nzuri na njema wamerejea na matokeo mazuri hapa nyumbani Tanzania, ambayo wanakwenda kwenye mchezo wa marejeano wakiwa na nguvu ya ziada kwa maana ya kujiamini zaidi. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, CEO namzungumzia Barbara Gonzalez ambaye kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuandika, asante Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yetu, tunashukuru kwa kutulinda siku nzima na safari nzima, hongereni wana Simba. Anaandika, asante Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yetu, tunakushukuru kwa kutulinda siku nzima na safari nzima, hongereni wana Simba. Ni maneno ya shukrani ya Barbara ambaye ni CEO kama nilivyokujuza hapo awali, na kwa kiasi kikubwa mapambano makubwa aliyofanya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, ikiwa ni pamoja na changamoto za hapa na pale ambazo walikuwa wakizipitia kama club, kwa maana ya walikutana nazo wakiwa ugenini dhidi ya wapinzani wao hao, lakini mwisho wa siku timu inafanikiwa kupata matokeo kwenye hali hiyo ngumu, na licha ya kuwatoa mchezoni figisu figisu ambazo walifanyiwa na wenyeji wao, lakini mwisho wa siku wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 uliofungwa na Clatous Chama. Simba ya penya mbele wa Nigeria wakiwa ugenini, kwa maana ya kikosi cha Simba Novemba 29 kimeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji wao Plateau United kwenye mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwezo huo uliochezwa na mchezo huo uliochezwa kuna uwanja wa New Jersey nchini Nigeria kwenye uwezo wa kuchukua jumla mashabiki 40,000 ulikuwa na visa vingi sana, wenyeji wakiwa na lengo la kuwatoa Simba mchezoni. Bao la ushindi lilipatikana dakika 53 kupitia kwa Clatous Chama kwa pasi ya Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa ni mwiba kwa Plateau United. Miongoni mwa vikwazo ambavyo walikuwa wanaweka watu wa Nigeria ni pamoja na kuwabugudhi pia waandishi wa habari wa Tanzania katika kufanya ripoti ya matukio. Lakini pia juzi Novemba 28, licha ya jitihada za uongozi wa Simba kuomba matangazo ya rushwa mubashara kupitia Azam TV, jamaa waligoma na kuweka ngumu mpaka siku ya mchezo, ambako mchezo huo Azam TV hawakupewa haki ya kutangaza mubashara zaidi ya kutangaza kupitia redio yao, tena kwa shida shida. Wakati namsikiliza Alwatan Ramadhani Ngoda ambaye alikuwa anazungumza, anaonekana kabisa kulikuwa kuna tatizo katika eneo alilokuwa. Lakini habari nyingine ni kwamba Simba walipigwa mkwara kwenye upande wa kutumia wapishi wao mwanzo wa kuleta ubishi mkubwa, na pia wakazusha ishu ya corona kwa nyota wa Simba ikiwa ni pamoja na Clatous Chama, Luis Miquissone, John Raphael Bocco, lengo moja tu kuwatoa Simba mchezoni. Ushindi waliopata Simba ugenini ni haba, ikiwa Si haba ukiwa watapambana kupata ushindi uwanja wa Mkapa Benjamin Disemba 5, na ikishinda itapenya mpaka hatua ya mtoano ambako atakwenda kukutana na ambaye sasa atakuwa ameshinda kati ya Platinum ambaye tayari anaongoza, mara yake mchezo wa kwanza alishapata ushindi, na hayo ndo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaendelea kuchukua nafasi. Nasoma baadhi ya maoni ya wadau hapa kwa kiasi kikubwa baada ya kuweza kuyapitia na kuangalia nini ambacho kinachukua nafasi kwenye pambano husika na kile ambacho kilikwamo kama sehemu pia ya changamoto. Baadhi ya watu pia kupitia kwenye kurasa rasmi, kwa maana alipoandika Barbara Gonzalez ujumbe wake huo kwa shukuru wana Simba pamoja na dua zao pia kuweza kupokelewa na Mwenyezi Mungu na kuweza kupata matokeo. Anaitwa Double 12 anasema good result from the guys. Lakini pia mwingine anaitwa Trinit anasema thanks CEO, tunamtambua juhudi zako, keep it going. Ernesti Faustin anasema asante CEO wetu jamani, leo umewadhihirishia kwamba mwanamke wa shoka, mtu mkubwa Afrika, asante kwa kupambana, asante wana Simba, Simba nguvu moja. Yale mwanamke anasema hilo kwa kiasi kikubwa. Haika Mchana anasema pongezi kwako CEO wetu na kwa benchi la ufundi pamoja na viongozi na wachezaji wote wa Simba. Hao Plateau United wakija huku tunaomba mapokezi tunafanya sisi mashabiki tuwafurahishe. Fixi Plota Gangs anasema nawakubali sana Madam CEO, nguvu moja. Ali Kienel anasema safi sister, Mungu kutangulie. Master TZ anasema hongera sana nyinyi kwa kazi ya kusimamia timu yetu, karibu nyumbani. Amen Pasanga anasema amen, Mungu hashundi na jambo. Shukuru Kalinde anasema watu ama wote tuseme amin. Chuji Machageza anasema pole sana wewe kwa upata changamoto kubwa huko, hongera umepambana kwa kiasi kikubwa, asante sana. Godi Mwakasengi anasema asante sana CEO wetu kwa kupambana kwa kiasi kikubwa na changamoto zote ambazo zilikuwa zinajitokeza. Dennis Kamala anasema Simba nguvu moja, mfanye kazi nzuri CEO, amefanya kazi nzuri. Christina Shangala anasema hongera sana mpambanaji wetu, nakupenda. Amani John anasema well done technical team, coach, boss and CEO fans, tunafurahi sana mtaani leo kwa ajili ya Simba official. Madam Lina anasema hongera sana wewe pia, maana da umejitahidi sana kupigania Simba huko Nigeria, nguvu moja, asante Mungu. Sunzu Mwenza anasema sisi Simba, Simba family anasema Mungu ni mwema. Devan anasema hongera kwako pia kwa kupambania timu yetu. Lakini pia anasoma maoni ya wadau wawili wa mwisho. Wadau wawili wa mwisho kupitia hapa Dream Online TV. Unaweza pia ukaandika maoni yako, mimi nitayasoma kadiri utakavyo yaandika. Naitwa Ambakisie Mwanjela anasema Kindoki atunze hiyo jezi. Lakini pia Frank Mbogo anasema tatizo jezi hizo. Seleman Ali Mesha Kubali anasema matonyo yako ho kesho hamki. Daudi Daudi anasema sisi Simba tutakuja tunacheza Motopolo, tunaomba mtusamee Platinum. Teresia Filipo anasema Simba nguvu moja. Plateau United wanafanikiwa kufungwa nyumbani kwao. Yaani mafanikio wanafungwa nyumbani kwao kwa maana ya matokeo mabaya kwenye uwanja wao nyumbani wa Plateau United. Simba Sports Club wanarejea kunako dimba la Dar es Salaam kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa na hari kubwa, wakifahamu wanaweza kupata matokeo popote pale walipo. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.